Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Francisca Francis Makoye, mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Leo tarehe 6 tumehitimisha mafunzo ya utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kamati za huduma za mikopo ngazi ya kata, ngazi ya halmashauri na pamoja na kamati ya uhakiki ngazi ya wilaya. Mafunzo haya kimsingi yalilenga kuwajengea uwezo na uelewa juu ya mwongozo mpya na kanuni mpya zilizotungwa mwaka huu 2024 ili kuwezesha mikopo hii kurudi baada ya tamko la Mheshimiwa Rais kurejesha mikopo hii. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kurejesha mikopo hii baada ya tathmini iliyofanyika kwa muda mrefu takriban mwaka mmoja na kutoa fursa hii tena kwa wananchi sambamba na marekebisho ambayo yalitolewa kama maoni na wataalamu waliotumika katika kutoa maoni juu ya uboreshaji wa utoaji wa hii mikopo na usimamizi wake. Hivyo sisi kwa niaba ya watumishi wote wa jiji la Dar es Salaam, hasa wanaohusika kwenye hizi kamati, tunamshukuru Mungu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kurejesha mikopo hii. Mafunzo haya tulianza tarehe 4 na tumemaliza leo tarehe 6. Yalikuwa ni mafunzo ya siku 3. Tunashukuru watu wameshiriki vizuri na wako tayari kwenda kufanya kazi. Kikubwa tuendelee kumwahidi Mheshimiwa Rais tutafanya kazi kwa uweledi zaidi, kwa sababu tumejengewa uwezo, tumepewa vitendea kazi kwa maana ya mwongozo, kanuni, lakini na vitini vya kwenda kuwezesha wananchi ili waelewe mikopo hii kwa sasa inatolewa kwa namna gani. Kwa hivyo hatua inayofuata katika jiji la Dar es Salaam, tunaenda sasa kuitisha mikutano ya jamii kwa ajili ya kuhamasisha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kujiunga kwenye vikundi na kuchangamkia fursa hii. Lakini uhamasishaji huo utaambatana na elimu juu ya namna bora ya uundaji wa vikundi, lakini andiko la mradi na wajibu na haki ya wanakikundi na namna bora ya usimamizi wa miradi yao. Tunaendelea kusema kwamba hatutaiangusha serikali, tutasimamia majukumu haya katika mwongozo mpya bila shida yoyote. Na niseme tu, nitoe rai kwa wananchi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa maana ya wilaya ya Ilala, basi wawe tayari na kushiriki mikutano hii ambayo itapangwa kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 15 mwezi huu wa Oktoba, ili waweze kujua wanapaswa kufanya nini waweze kupata fursa hii. Mchakato ambao utafanyika hapa katikati pia ili kuelekea kutoa mikopo. Na kwa mujibu wa mwongozo huu mpya tunatarajia kwamba baada ya uhamasishaji tutapata vikundi, tutavipa mafunzo ndani ya kama wiki 6 hivi au kupungua kwa wiki 6, na baada ya hapo tutawaenda kuwapa mafunzo namna ya kutumia mikopo hii. Hivyo naweza kusema ndani ya mwezi wa 10 na wa 11 banchi ya kwanza ya mikopo hii itakuwa imetoka kwa wale ambao watakidhi vigezo kwa mujibu wa yale ambayo tutaenda kuyahamasisha kwenye jamii. Lakini pia inaweza kwa kuisaidia zaidi jamii kwenye swala la mikopo, tunafahamu ni masuala ya fedha zaidi, na katika mikopo hii ukiangalia hasa katika maboresho yaliyofanyika ni kuhusisha wataalamu mbalimbali katika usimamizi wa hii mikopo. Ukiangalia kamati za huduma za mikopo ngazi ya kata, ile kamati inahusisha pia maafisa biashara, inahusisha maafisa ugani wote walioko ndani ya kata. Hii yote ni kusaidiana kusimamia kwa mujibu wa taaluma mbalimbali zinazogusa masuala ya fedha. Lakini ukirudi kwenye kamati ya huduma ya mikopo ngazi ya halmashauri, ndani ya kamati hii tunaye mweka hazina, tunaye afisa biashara, lakini tunaye afisa ustawi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, Tunaye afisa maendeleo ambaye ni mratibu mkuu, tunaye afisa ushirika katika hii kamati. Wote hawa ni katika kuhakikisha taaluma zote zikifanya kazi vizuri kwenye masuala ya mikopo, hatutarudi kwenye makosa ambayo yalikuwa yamejitokeza. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema TAMISEMI ama ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kila taaluma hususan kwenye masuala ya fedha wanahusishwa vizuri ili tuweze kusimamia vizuri mikopo hii.
Kwenye kanuni kuna vipengele ambavyo vilikuwa labda vinaleta utata kidogo kwa watumiaji wa hii mikopo ambao ni walengwa wetu, vijana, wamama na watu wenye ulemavu. Kipengele kimojawapo ni kile ambacho kilikuwa kinahusu wanapokopa hizi hela wanatakiwa wawe kikundi cha watu watano, ni kuanzia watu watano na kuendelea, lakini wawe na mradi wa pamoja. Sasa utakuta miradi ya pamoja ni migumu sana kuiendesha kwao. Kwa walichokuwa wanafanya, walikuwa wanakopa zile hela wakiwa wakisema kwamba ni mradi wa pamoja, lakini kumbe wakifika huko zile hela wanagawana, alafu wanaenda kufanya miradi ya mtu mmoja mmoja ambayo ofisi haijui. Na wanapoivunja ile hela kugawana, tayari inakuwa wanashindwa kurejesha kama walivyokuwa wameikopa. Lakini sasa hivi imekuwa kama ni mkopo wa mtu mmoja mmoja, kila mtu ataplani mradi wake, alafu hao watu ambao wana miradi wataungana, watu ambao wanafahamiana, wanajuana kabisa katika biashara. Wakiungana na kila mtu ameandika andiko lake kwamba anataka kiasi fulani. Kwa mfano anataka huyu milioni 5, mwingine milioni 10, mwingine milioni 2, jumla labda milioni 20. Kwa wakikopa zile milioni 20 kwa pamoja, watakuwa wanajua kwamba wanadaiwa milioni 20, lakini kila mtu ana mradi wake, mwingine wa kuku, anajua rejesho lake ni kiasi gani. Kwa hiyo hata mkaguzi anapokuja anaenda kukagua kuangalia wale watu watano wanafanya nini, miradi mitano. Kuliko ni wakati ule ilikuwa mradi mmoja ukienda haupo, hakuna mwenye mradi, kila mtu anakimbia. Kwa tumeboresha sana upande huo, kwa watu watafanya biashara kwa uhuru, kwa mradi wake, kwa kujiamini kwamba huu mradi wangu wa kuku nimekopa hiki kiasi, nitarejesha mimi mwenyewe. Lakini rejesho lile watalifanya kwa pamoja na wanadhaminiana wao kwa wao hao watu watano. Kwa jamii ni kwamba hii mikopo ni kwa ajili yao, imewalenga hasa wale watu ambao hawakopesheki benki, watu wa niseme watu ambao wana biashara ndogo ndogo sana, kwa mfano mamalishe, vijana ambao wanafanya biashara za mitumba ndogo ndogo, kama wanajiamini wanaungana pamoja, wanatengeneza kikundi, wanakopa. Wito kwa jamii, amini biashara yako, kopa ukijua kwamba hizi hela ni za serikali, zimeletwa kwako kwa sababu wewe ukopesheki na benki, umekopeshwa bila riba, hakuna riba katika huo mkopo. Kwa urejeshe vizuri. Ukimaliza kurejesha, kama umekopa milioni 5, ukimaliza kurejesha hiyo milioni 5, unaruhusiwa tena kukopa nyingine. Kwa hiyo utajikuta unakuwa kidogo kidogo kutoka kwenye milioni 5 mpaka unakuwa mfanyabiashara mkubwa. Cha muhimu ni uaminifu katika kurejesha na kufanya vizuri biashara zenu, kulipa kodi na kuwa wawazi, na wanapotakiwa katika ukaguzi waonekane. Manake huwa wanakimbia wakaguzi. Usiwakimbie wakaguzi, onyesha biashara zako. Kwa hiyo unajijengea CV nzuri ambayo itakuonyesha kwamba wewe ni mlipaji mzuri, mkopaji mzuri, utaweza kuendelea mbele zaidi.
Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza tena kurejesha hii mikopo. Kwa hiyo pia nimshukuru mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam kwa kuweza kutufacilitate ili tuweze kupata haya mafunzo, kwa sababu kama viongozi sisi ndio wenye wajibu wa kuhakikisha kwamba hii mikopo inakwenda kuleta tija kwa wananchi wetu ili kufikia ile lengo la kupunguza umaskini, lakini hasa hasa hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao wengi wanakuwa hawana vile vigezo vya kibenki kukumbana na ile masharti ya kibenki, lakini kupitia hii 10% itaweza kuwasaidia sana. Mimi kama mtendaji wa kata ninaahidi kwamba nitasimamia kuhakikisha kwanza wananchi wale walengwa hasa wanapata mikopo kulingana na taratibu, kanuni na sheria, lakini vile vile kuhakikisha kwamba marejesho ya mikopo yanarejeshwa kwa wakati na ili watu wengi waweze kukopesheka hiyo mikopo, kwa sababu zile fedha ni fedha za serikali ambazo wananchi wanatakiwa wapewe.
Kwa hiyo yule anayepewa anatakiwa hakikisha anafanyia kazi, akiifanyia kazi atapata faida, lakini anaporejesha ili na mtu mwingine aweze kupata.
Tunaahidi mimi kama katibu na wenzangu wengine wote katika hii ngazi ya chini ya kata tutakwenda kufanyia kazi hayo yote ambayo tumeelekezwa kwa namna moja ama nyingine, tutakwenda kuyasimamia, na hasa ikijulikana kwamba katibu ndio mtendaji mkuu katika hili eneo. Kwa tunaahidi kwamba tutakwenda kuzingatia yote ambayo tumeelekezwa kwa kufuata kanuni na taratibu na mwongozo unavyotutaka. Na nitoe pia ziada kwa maana kwamba ni ombi, maana hili ni ombi letu kwetu, kwa maana ya sehemu sahihi kwa wahusika sahihi, kwa maana kuweza kutuboreshea zaidi vile vitendea kazi kwa ajili ya kufanikisha kazi iwe nyepesi zaidi kwetu katika utunzaji mzima wa kumbukumbu na namna nzima ya kutumia mfumo kwa ujumla wake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.